Taarifu al-aqida, utambulisho wa aqida. Aqida ni nini? Na pointi ya pili itakuwa ni kuhusu taarifu salaf, masalaf ni kina nani, au salaf maana yake nini? Maana hili jina limeanza kuzagaa sana wakati wa mwaka wa 700 takriban, fima na'lam, kwa jinsi tunavyojua, ndio limeanza kuzagaa kuwaita watu wa sunna kwa hili jina. Watu wa sunna wako na majina mengi, lakini kila wakati kumekuwa kuna shamiri jina fulani kutokamana na wahalifu wa haki. Wakati wa maswahaba neno lilikuwa la zagaa ilikuwa ni sunni, fulani sunni, fulani sunni. Na wakati wa matabiin, kwani kwa sababu walikuwa wanapatikana watu wenye kupinga sunna. Walikuja kundi zinataka Qur'ani tu, hazitaki sunna. Ndo ili kujipambanua nao wakawa wanajinasibisha watu wema, watu wa haki kwa hilo jina sunni, ili kumjua yeye anaikubali sunna. Muda ukaenda hivyo, mwaka wa 700 takriban na kabla yake kidogo na baada yake, wakaja watu wenye kuwakataa masalafi, kuwakataa maswahaba na wanafunzi wa maswahaba, kuwaonyesha kwamba wao ni wabedui, hawana elimu. Wanakusudia elimu hawana, yani elimu ya maakulati ya akili, hawana upeo wa kufahamu Qur'ani sana na kufahamu Qur'ani vizuri na Sunna. Kwa hiyo watu wakaona kwamba wanatosheka wao kujichukulia pale ambapo maswahaba wamechukua na wakafaidika na wakatoa istinbat kuliko hata maswahaba, watu wa maakulat. Ndio pakazagaa neno lilokuwa linasemwa tariqatu as-salaf aslam, tariqatu as-salaf aslam wa tariqatu al-khalaf ahkam. Njia ya masalaf yanakusudia maswahaba na wanafunzi wao, ndio njia ya mtu mwenye kutafuta usalama. Taka usalama wewe tembelea njia ya masalaf. Ni njia gani? Njia ya kuiacha Qur'ani hivyo hivyo na Sunna, jinsi Mtume alivyowaambia na wenyewe wakaacha hivyo hivyo, hawataki kupiga mbizi. Ama njia ya makhalaf waliochelewa, kinyume cha masalaf ni khalaf, ndiyo njia yenye elimu zaidi, njia ya elimu zaidi. Wanakusudia wao walifika wanaingia kwenye masala kwenye Qur'an na Sunna, wakayachambua kwa njia ya kiakili. Masalafu wakufanya hivyo, ndio akasema ukitaka usalimike basi chukua njia ya masalafu, lakini ukitaka uwe mwana elimu chukua njia ya makhalaf. Wakawa hawana heshima na maswahaba. Ndipo pale ulama na watu wa haki wakaanza kujinasibisha kwenye as-salaf, wakajiita as-salafi. Mtu anajiita mimi ni salafi, au kumsifia alim katika ulama kama ni salafi. Kwa nini? Kupinga hii njia inayopinga masalafi na kuonyesha kwamba wao wanatosheka na akili yao, hawangoji kufuata maswahaba walisema walifanya.
Kwa hiyo ili jina likawa limezagaa. Na si majina mawili, sio sunni tu na salaf. Sheikh atatuambia majina ya kundi la haki jinsi yalivyo mengi. Kwa hiyo tatizo si kwenye jina. Kwa hiyo kuna sehemu nasikia wanajiita Answari Sunna, wanakuja watu wanasema sisi ni masalaf, sisi Answari Sunna. Masalaf wanapingana na Answari Sunna. La, wote wako kwenye sunna, wote ni watu wa sunna, na haya majina yote ni katika majina yanakubalika, haina neno. Kwa hiyo tusiamani na tusichukiane. Na mimi ninajua kwamba njia ya maakulat, njia ya kutumia akili na kutosheka kuacha masalaf imeanza mapema, kabla miaka mwaka 40 imeanza, na tunaweza kusema baada ya Abul Hasan Ash'ari ndio walipatikana watu wakahuisha hii njia ya kukariri aqida kiakili. Baada ya Abul Hasan Ash'ari, wale al-Ash'ira al-mutaakhirin, al-Ash'ira al-mutaakhirun, al-Ash'ira waliochelewa kama kina Abu Muhammad al-Juwaini na kina Abu al-Maali al-Juwaini Imamu al-Haramaini na kina al-Ghazali wakina Razi. Hawa ni Ashaira mutaakhirun, ni maashaira waliochelewa, wameleta njia, ukiichunguza uhakika wake utakutana iko kinyume na njia ya Abul Hasan Ash'ari na wale waliokuwa wakati wake na baada yake walio karibu naye sana kama kina Abu Bakr al-Baqillani na wengineo kina Ibn al-Fawrak. Unakutana hawa kina Abu al-Hasan al-Ash'ari walikuwa wako na mambo mengi sana, walifanana na watu wa Sunna, na ndio maana Ibn Taymiyyah anapenda kusema maashaira waliokuwa kabla na waliochelewa. Kwa hiyo hii njia iliposhamiri sana, hasa hasa kwa maashaira waliochelewa, wakawapinga hata maashaira waliotangulia kwenye mambo mengi. Kama maashaira waliotangulia walikuwa wanakubali kama Allah yuko mbinguni, lakini wakaja hawa wakakataa kama Allah hayuko mbinguni, wakawapinga masalafu wao. Ndipo ikasikika kauli ya kuonyesha kama maswahaba wao tu walitaka kujisalimisha na dini yao, ndio maana hawakuingia kupiga mbizi za kiakili. Lakini waliokuja baada yao, hasa hao wa baada ya mwaka wa 400 kwa mwaka 500, 600, 700 pale ndio wakati walikuja hawa maashaira mutaakhirun, wanasema kwamba njia yetu si ndio njia ya a'lam, tariqatu salaf aslam wa ahkam wa tariqatu al-khalaf a'lam. Nadhani hivyo njia ya masalaf ndio njia ya hikma na ya usalama, ama njia ya makhalaf ndio njia ya elimu, kwa sababu wao walipiga mbizi, wakafungua vitabu vyake Aristo, wakachukua zile kawaida za watu wa falsafa, wakavumbua mambo mengi, wakavumbua kwenye Qur'ani mambo ambayo masahaba hawakusema. Kwa hiyo njia yao ndio njia ya elimu. Ndipo ulama walipokaripia hiyo njia walioanzisha jamaa, ikabidi patafutwe jina ambalo itaonekana kupingana na hawa walioleta njia ya upotofu. Ndio neno as-salafi likaanza kuzagaa. Ndio maana utakutana ule wakati kwenye vitabu vya ule wakati ndio lipo sana. Sikumbuki vitabu vya kabla ya hapo hili jina kuzagaa kama laqab, yani kama kumuita mtu. Sikumbuki tena, kwa ipo lakini sikumbuki. Mfano vitabu vya ule wakati wa kina Imam Ahmad, wakati wa kina Imam Shafi'i, uone kitabu kinasema kinamnasibisha mathalan Imam Ahmad ni salafi, Ash-Shafi'i ni salafi, Abu Hanifa ni salafi, Malik ni salafi, Sufyan ath-Thawri salafi. Kitabu cha ule wakati wa zamani sikumbuki hicho kitabu katika vitabu vya tarjuma wala sijui. Mathalan tuchukue kitabu cha vya tarjuma, vile vitabu vya tarjuma Vilikuwa vina tarjuma ulama, Al-Kamil bin Adi, Tarikh al-Kabir al-Bukhari. Hata tukiteremka chini kidogo, Tarikh Baghdad lil-Khatib al-Baghdadi, Vitabu vya kile kipindi vilikuwa vikiwatarjuma watu, vikimaliza sifa zao wanasema sunni sunni. Hivyo ngoja basi mfano kama mfano mitatu au mmoja hivyo. Almuhimu mfano ambao nitaangukia kwenye macho hapa karibu kwenye vitabu vya zamani, kwa sababu ni masala muhimu sana yanahitajika. Naam, pako vitabu vingi katika wakati ambavyo nishapitia pitia mimi, utasikia watu walikuwa wanaitwa ni watu wa sunna au hata watu wa hadithi. Fulani alikuwa ni mtu wa hadithi, fulani alikuwa ni mtu wa sunna hivyo. Mfano wa kwanza ni Imam Ahmad anamsifia mmoja katika watu kile kipindi, anamsifia mmoja katika watu kile kipindi, anasema Al-Hasan ibn Salih sahihu riwaya sa'ilun li nafsihi fi al-hadithi wal wara. Anasema Al-Hasan bin Salih alikuwa akipokea, upokezi wake ni sahihi na ni mtu yuko msafi kwenye nafsi yake na kwenye hadithi na uchamungu. Hapo moja kwa moja tunajua kama huyu ni katika watu wa sunna kile kipindi. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa inazagaa ili jina la sunna, sunni au sahibu alhadith. Chukua mfano mwingine, Al-Ijli kwenye kitabu chake Athiqat, hichi kitabu cha zamani, anasema Al-Hakam ibn Utayba thiqa thabtun fi alhadith wa kana min fuqahai ashabi Ibrahim an-Nakhai wa kana sahiba sunna wa kana sahiba sunna wattibaa. Al-Hakam ibn Utayba anakubalika kwenye hadithi na ni katika mafuqaha wanafunzi wa Ibrahim an-Nakhai, na alikuwa ni mtu wa sunna, alikuwa ni mtu wa sunna. Kwa hiyo vitabu kile kipindi vilikuwa vinawaita watu wa sunna katika hiyo hali. Yaani ukitaka kumjua mtu wa sunna sifa yake inakuwa ni hivyo. Lakini wakati sasa wa mwaka wa 700 pale penye ilionekana pako ulama wengi wanafuata maakulat, ndo wanaacha njia ya masalafu, ndipo pakapatikana sasa neno fulani salafi, fulani katika masalafi. Nilitizama hilo kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah, na hali Ibn Taymiyyah alikuwa mwaka huyo 700 800, mwaka 600 700. Ibn Taymiyyah kwa mwaka 600 na 700 ndio hilo jina limezagaa. Ukitazama kitabu cha Ibn Qayyim, ukitazama kitabu cha Al-Imam Dhahabi, hapo ndio utasikia sasa hilo jina likaanza kushamiri. Hata kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani, hao wote ni ulama walikuwa katika hiyo miaka ya kuchelewa, ndipo ili jina limezagaa sana. Nichukue mfano midogo kwenye kitabu cha Imam Dhahabi kwenye Siyar Alam Nubala, alipowatarjuma baadhi ya watu kadhaa, kwa kawaida alikuwa ni salafi, ni wasalafi. Tarjuma imamu wa kwanza alimtarjuma, au mwenye macho yangu atamwangukia hapa. Kwanza kwa hifudhu, mwenye nakumbuka Imam Dhahabi aliwaita hivyo, alimuita Ibn Salah, Ibn Salah sahib kitab Muqaddimati fi Ulum al-Hadith, akamuita salafi. Pia alipomtarjuma Ibn Abil Barr pia alimuita hivyo, Ibn Abdul Barr alimuita hivyo. Kwa kuna baadhi ya ulama waliita hivyo. Kwa hiyo ni jina limezagaa hicho kipindi. Kwa hiyo majina yako mengi ya kufarikisha watu wenye kupata haki na kinyume chao, sio jina limoja tu. Naam, nadhani hiyo itakuwa tumeitoa njiani. Tuendelee na mlango wetu wa leo. Nilikuwa napita tu hapo ili kuwadhihisha hili jambo la muhimu. Lakini aqida ni nini? Hiki kitabu chetu atakayevumilia pamoja nasi atajua mambo mengi sana kuhusu mambo ambayo yamezagaa sana kwa leo ya kuchukiana na kuhamana na kubidishana na watu kufanya usalafi kama ni kakundi ketu sisi, wale wengine hawako pamoja nasi. Insha Allah. Kitabu kizuri sana kweli, Muwaffaq alikiandika, Allah amhifadhi kama ngaliki hai, Abdullah ibn Abdul Hamid. Al-aqidatu fi al-lugha hiya min al-aqdi wa huwa ar-rabt wal-ibram wal-ihkam wat-tawathuq wash-shadd biquwwa. Aqida ni kufunga uzuri kabisa na kukaza na kutumia nguvu. Watamasuku walmurasa walithbatu wa minhu alyaqinu waljazm. Kitu kishikamana akawa mawasiliano kikathibiti, ukawa na yakini kwacho, ukawa huna shaka kwacho, ndo aqida upande wa lugha. Walaqdu naqidu alhali. Kwa hiyo ukisikia alaqdu ndio panatoka neno aqida, kinyume chake ni kufungua. Wayuqalu aqadahu yaqiduhu aqda, katika lugha ya Kiarabu amefunga, anafunga, kufunga, yani ile aqida katika lugha ya Kiarabu ni kufunga. Wa minhu uqdatu alyamin wan nikah, ndipo utasikia kufunga kiapo, kufunga ndoa, ni hapo katika hilo neno. Qala Allahu tabaraka wa taala la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah hatakuchukueni kwa upuuzi wa viapo vyenu, lakini atakuchukueni kwa vile viapo mlivyovifunga. Wal aqidatu alhukmu alladhi la yuqbalu ash-shakku fihi lada mu'taqidihi. Aqida maana yake ni hukumu, yani elimu haikubali shaka kwa wewe ulioipata. Wal aqidatu fi ad-din ma yuqsadu bihi al-i'tiqad duna al-amal. Kwa hiyo wakisema aqida katika dini wanakusudia vile vitu ambavyo unaviitakidi, hapana unavyovitenda. Kaaqidati wujudillah wa ba'thi rusul, mathalan kama aqida ya kuwepo kwa Allah na aqida ya kutuma mitume. Yani maana yake kwenye roho yako unakubali kama Allah yupo, huna shaka, sio kama wale wenye hawakubali kama Allah hayupo, watu falsafa. Watu falsafa wa Uislamu, nilikuwa nasoma kitabu chao, wakasema mwanzo wao waje. Watu wa falsafa kwa nini walikuja? Anasema Sheikh Dr. Saleh Ibn Saleh Al-Ghamidi, kitabu chake kizuri sana kitwacho Mawqif Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah min Ara'i al-Falasifa wa manhajahu fi 'ardhihi, msimamo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah dhidi ya rai za watu wa falsafa na mwenendo wao au na mwenendo wake katika kuleta rai zao. Kuna sehemu walisema nashatul falsafa, falsafa imezaliwa vipi? Doktora anasema alfalsafatu nashaat asasan min indihash alinsan limadahiri alwujud almuhitati bihi wa an tasaulatihi an hadha alwujud wa masirihi bisifatin amma. Mpaka falsafa hije imekuwa imeanza kutokamana na mwanadamu alipojikuta yuko kwenye sintofahamu kwa muonekano uliomzunguka na maswali mengi yalimjia kwenye akili yake kutokamana na kuwepo kwake yeye na kuwepo wapi ataenda. Wa wujud al-insan wa masirihi bisifatin khassa, yani mwanadamu alipojikuta kuna vitu vingi vimemzunguka. Utakutana miti, utakutana mapori, bahari, mito, umejikuta tu vipo pembezoni mwako. Sasa vimekuja vipi? Pia ye mwenyewe mwanadamu amejikuta, inakuwa vipi mwanadamu amekuja, anatoka wapi, anaenda wapi? Faqad baraza al-insanu ila al-wujud fawajada nafsahu fi dunya ajiba hafilatin bil alghaz. Mwanadamu anajikuta ndio yeye huyo amepatikana, kakuta nafsi yake iko kwenye dunia ya maajabu, imejawa na vitu havieleweki, imejawa na mafumbo. Dunia kuna fumbo nyingi shekhe, ila kupiga fumbo, famin ardhin ila sama, fumbo la kwanza kutoka ardhini mpaka mbinguni. Famin ardhin ila sama, duniani dunia utakutana pako ardhi, utakutana mbingu, ila kawakibi wa nujumu, utakutana duniani kuna nyota, kuna planet. Ila sihatin wa marad, mara kuna ugonjwa, kuna afya. Wa wiladatin famaut, kuzaliwa huyu kufa yule. Wa hakadha raha yatasaal limadha, ndipo mwanadamu anaweza kujiuliza kwa nini haya yote, wa kaifa, imekuwa vipi, wa ila aina, mpaka wapi, mpaka wapi? Lidhalika nashaat alfalsafa, ndio mwanzo wa falsafa kuzaliwa. Laqad tasaala alinsanu mundu qadimi zaman min aina ataina wa limadha ataina wa ila aina nadhhab wama hiya haqiqatu almaut thumma ma huwa masiru alinsaniyati biasriha wama masiru hadha alalam wa hal hunaka hayatun ba'da almaut wama kunhu hadhihi alhaya wa hal hunaka khaliqun lihadha alkawn walinsan wa kaifa khalaq wa in kana hunaka khaliq fama alaqatuhu biha. Maswali mengi sana.
Swali la kwanza, kuanzia kwa zamani tumekuja kutoka wapi wanadamu, na kwa nini tumekuja, na tunaelekea wapi? Kifo uhakika wake ni upi? Wanadamu wote wapi wataenda? Huyu ulimwengu mwisho wake ni vipi? Je, kuna maisha baada ya kufa? Na hayo maisha yako vipi? Na je, yupo Mola aliumba huyu ulimwengu mwanadamu, na alimuumba vipi? Na akiwa yupo, kuna maambatano gani yake yeye na wanadamu? Thumma innaha tadafarat juhudu al-abaqira liijad ajwiba aqliya litilka tasaulat. Ndipo sasa wakaja watu waliobobea katika upande wa akili wakajaribu kuwawekea watu majawabu ya hayo maswali. Yalikuwa yamejiri maswali, kitabu ya Jigala zote ni hayo maswali. Wa min muhawalati alfalsafa liilaji tilka alqadaya min zawaya mukhtalifa nashaat alfalsafa. Ndipo wakaja wana wa falsafa wakataka kutibu watu katika huyo hilo giza na maswali yasiyokuwa na jawabu, ndipo falsafa ikawa imezaliwa hivyo. Sheikh anaendelea asema, ukichunguza maswali utakutana yanafaa kwenye jamii ambazo hawakupata bahati ya kupata mitume, kama huwa alhal fi al-umam al-yunaniya walhindiya wasiniya walfarisiya, kama jinsi hali ilivyo Greece, Ulaya na India na China na Iran, ndo hali ilivyokuwa. Hawakupataga bahati ya kupata mitume. Watu wa falsafa ndio wakawa wanatatulia haya maswali, lakini haya maswali hayawezi kuwepo kwa mitume. Mitume wanajibu vizuri. Faqad kanu mushrikina wathaniyin fala gharu an tasbaha hadhihi al-umur min hawlihim ajaib wa alghaza taharu fiha uquluhum watastawli ala tafkirihim fi muhawalatihim lifahmiha. Na hizi nchi tumezitaja walikuwa hawana mitume, walikuwa ni washirikina, wanaabudu visivyokuwa Allah, masanamu na miti. Kwa hiyo maswali kama haya huwa ni maajabu na mafumbo, inaeleweka. Akili zimeshindwa kuyatatua, yakavamia fikra zao, wakashindwa kuyafahamu, inaeleweka. Ama man balaghahu nuru nubuwa falaysa ladayhi ishkal wala hira wala hayra, fa inna Allah azza wa jalla qad takaffala fima anzalahu ala rusulihi bil ijaba an hadhihi at-tasaulat bima tatma'innu ilayhi an-nufus. Ama mtu aliyebahatikiwa kupata nuru ya utume hana tatizo lolote wala sintofahamu katika hayo maswali madogo ya kitoto hayo. Allah ameajibu vizuri kwenye Qur'an, kwenye vitabu vyake vya mbinguni, roho zinatulia kwa majibu hayo. Ndio mwanzo wa falsafa kupatikana. Ndipo watu wakaanza kusema falsafa imeanziaga wapi? Ndio pakaja maneno marefu ambayo tutahitaji siku zingine, lakini leo tu niseme katika rijali na walionekana mababe wa falsafa waliopatikana katika ulimwengu huyo kuja kutatua maswali, ndio akaja mtu anaitwa Socrates, mvumbuzi wa kuwajibu watu maswali yao haya, akawafanyia debate watu na kuwajibu hayo maswali yao, lakini sio kwa njia ya kupanga vizuri maregle na makanuni, Akawa na wanafunzi zake, pakaja mwanafunzi wake anaitwa Aflatun. Baada ya huyu mtu kufa, akaendelea akikawisha madhehebu hawa jamaa. Kisha akaja Aristo, kwenye Kiarabu tunamuita Aristoteles, sisi tunamjua kwa katika lugha zetu Aristotle. Hawa ndio wakaleta falsafa. Je, wameanzia Masri, yani Warabuni, au wameanzia uzunguni? Haya ni masala ambayo sihitaji kwanza tu nikuonesheni aqida inaambatana sana hivi vitu kama hivi, na ndio maana waliopinda katika Waislamu ni kwa sababu ya vitabu ya hawa jamaa tunawataja. Anasema wa khulasatuhu, anasema wa khulasatuhu ma aqada al-insanu alayhi qalbahu jaziman bihi fahuwa aqidatun sawa kana haqqan au batila. Aqida ni kitu ambacho mwanadamu amekifunga kwenye nafsi yake, yuko 100% kwacho, iwe ni haki iwe ni batil, hiyo ni aqida. Yani kitu ambacho unakubali wewe kwenye nafsi yako, uko nacho pasenti zote kama ndivyo kilivyo, hiyo ndio inaitwa aqida. Au kiwa kwenye vitendo, lakini kwenye roho yako. Kama Waislamu sisi tunakubali kama Mungu yupo, hiyo ni aqida. Allah ametumaga mitume, hiyo ni aqida. Na Wakristo wanakariri kwamba Yesu ni Mungu, hiyo ni aqida yao. Na wako wale ambao hawakubali uwepo wa Mungu, hiyo ni aqida kwao. Ndio utasikia aqida potofu. Ule mtu ana aqida potofu ni hiyo. Al-aqidatu fi al-istilah hiya al-umur allati yajibu an yusaddaqa biha al-qalb, an yusaddiqa biha al-qalb, hiya al-umur allati yajibu an yusaddiqa biha al-qalb wa tatma'inna ilayha an-nafs hatta takuna yaqinan thabitan la yumazijuha rayb wala yukhalituha shak. Kwa hiyo aqida katika matumizi ni kitu ambacho roho inalazimika kukikubali na nafsi inatulia kwacho, na mtu anakuwa yakini kwacho, kinatulia katika nafsi, hakichanganyi na shaka wala sitofahamu. Ay al-imanu al-jazimu alladhi la yatataraqu ilayhi shakkun lada mu'taqidihi wa yajibu an yakuna mutabiqan lilwaqi la yaqbalu shakkan wala dhanna. Ni imani ambayo haikubali shaka. Fa in lam yasil al-ilmu ila darajati al-yaqin al-jazim la yusamma aqidatan. Ikiwa kwamba ulipata elimu kwenye nafsi yako lakini haijafika kiwango cha kuwa, yani kuikazia kuna yaqini, hiyo haitwi aqida. Wasumia aqidatan lianna al-insan yaqidu alayhi qalbahu, imeitwa hivyo kwa sababu mwanadamu unafunga nafsi yako kwacho, ni kitu ambacho kwa nacho hata kuamsha kwenye usingizi ni hivyo. Al-aqidatu al-islamiyya, tuko kwenye aqida ya Kiislamu, hiya al-iman al-jazim bi rububiyyati Allah subhanahu wa ta'ala wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Aqida ya Waislamu, ya Waislamu. Kuna neno limoja amesema Ibn Taymiyyah, ni vizuri ninukuu hapa. Yaani Waislamu tuko na akida zetu, tumekubaliana sote, hata kama patakuwa watu wa bid'a walikhalifu baadhi ya aqida, lakini kuna vitu ambavyo tumekubaliana na ni vingi, ndio inaitwa aqidatul islamiyya. Ndio hivyo ni viashiria nitavifasiri, lakini kabla ya kunukuu maneno ya Ibn Taymiyyah, acha nivifasiri kwanza. Anasema aqida ya Waislamu ni kuamini kuumba kwake Allah na uungu wake na majina yake na sifa zake na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho na makadara ya kheri na ya shari. Hiyo ni aqida ya Waislamu wote wanaikubali. Wasair ma thabata min umuri al-ghaib, na kukubali vingine vilivyothibiti kwenye mambo ya ghaib yaliyojificha, wa usuli din, na mambo ya misingi ya dini, wama ajmaa alayhi salafu salih, na vile ambavyo wamekubaliana kwavyo masalaf wema, Wataslimu tamu lillahi ta'ala fil amr, na kusalimisha kabisa kuliotimia amri Allah katika hilo, wal hukm, na kuhukumu kwalo, wataa, na kutii, walitibaa li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kumfuata mtume wake sala salam ziwe juu lake. Tumsikie sasa Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, anasema innahu idha kana fi almas'alati nassun khafiyun au khafiya ala ba'd almujtahidin wa ta'adhara alayhim ilmuhu walau alima bihi lawajaba alayhi ittiba'ah au ittiba'uhu ولكنه لما خفي عليه تبع النص الآخر وهو منسوخ أو مخصوص. Sasa kwa masala yamewafichana baadhi ya ulama na angeyajua angeyafuata, lakini yamemfichama. Sitaki kufasiri maneno yote, lakini pia nakusudia ni wala raib anna al-khata fi daqiq al-ilm maghfur lil-umma wa in kana dhalika fi al-masail al-ilmiyya walaula dhalika lahalaka aktharu al-umma. Haina shaka kwamba kosa katika elimu nzito, elimu ambayo ni sio kawaida, mtu akikosea kwenye masala mazito, masala yanaomba elimu pana, anasamehewa. Kwa nini? Kama sio hivyo wangehiliki watu wengi katika umma, kwa sababu mwanadamu ni sehemu ya makosa. Anasema falmuslimun sunnihim wa bid'ihim muttafiquna ala wujubi al-iman billah. Waislamu wako na aqida, wanakubaliana kwanza, awe mwana sunna au mwana bid'a, wote wanakubaliana kwamba Allah yupo, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, malaika, vitabu, mitume na siku ya mwisho. Wa muttafiquna ala wujubi salati, wanakubaliana kwamba swala ni wajibu, wa zakati na zaka, wa siyami wal hajj, na swaumu na hija. Wa muttafiquna ala anna man ataa Allaha wa rasulahu fa innahu yadkhulu aljanna wala yu'adhab, wanakubaliana kwamba atakayemtii Allah na mtume wake ataingia peponi, hatoadhibiwa. Wa ala anna man lam yu'min anna Muhammadan rasulullah fa huwa kafir, wanakubaliana Waislamu wote, watu wa sunna na watu wa bid'a, kwamba ambaye hatomwamini Muhammad kwamba ni mtume wa Allah ni kafiri. Wa amthal hadhihi al-umur allati hiya usul ad-din, allati hiya usul ad-din wa qawaid al-iman, na mfano wa vitu kama hivyo ambavyo ni misingi ya dini na ni kanuni za imani, allati ittafaqa alaiha almuntasibuna ila alislam wal iman, fatanazu'uhum ba'da hadha fi ba'd ahkam alwa'id au ba'd ma'ani ba'd al-asma' amrun dha'ifun binisbati ila ma ittafaqu alayh. Kwa hiyo watu wa sunna na watu wa bid'a wametofautiana tu katika vitu kama kuhusu dalili za kuja kuwaitia watu pepo na moto, wakatofautiana mambo kama haya. Ukasikia makhawarij wanawaweka motoni Waislamu wenye watafanya dhambi kubwa, ukasikia Murjia wanawaweka peponi Waislamu ambao watafanya madhambi makubwa. Watafautiana kwenye mambo kama haya, watafautiana kuhusu majina ya Allah, tofautiana wakasema, kuna wanasema kama Allah hayuko mbinguni, wengine wakasema kama Allah sifiki kwa sifa ambazo amejisifu kwenye Qur'an.
Tukutana tofauti hiyo ni tofauti dhaifu. Ukitizama yenye walikubaliana, kana kwamba kusema hivi, walikubaliana kwenye mambo mengi nyeti, wakatofautiana kwenye mambo madogo ambayo si nyeti sana. Ma anna almukhalifina lilhaqi albayyin min alkitabi wassunna hum inda jumhur alumma ma'rufuna bilbid'a. Pamoja na kuwa atakayekhalifu haki ambayo iko wazi kwenye kitabu na sunna, kwa wengi katika ulama wa huyu umma wanamshika huyu ni mtu wa bid'a. Kisha mtu akakhalifu jambo liko waziwazi kwenye kitabu na sunna, anaitwa ni mtu wa bid'a. Mashhud alaihim bidhalal, wanamshuhudia kama ni mpotofu. Walaysa lahum fil umma lisan sidq, na hawana katika umma ulimi wa kweli. Yaani watu wa bid'a hawakupata kabuli kwenye umma, wala kabul am, hawana kabuli, yani hawakubaliki. Na hii watu wa Islam ni katika dalili za kumtoa mtu kwenye bid'a, hata kama alifanyaga bid'a, kama alipata ulimi unaokubalika katika umma. Haya maneno nimemwona Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi walipomuuliza kuhusu Imam Nawawi na Ibn Hajar walikuwa ni watu wa bid'a, hakujibu ili swali kwa kuleta dalili kwenye vitabu vyao vya wao kuepukika na bid'a. Alijibu ili jibu akasema, hawa jamaa wako na kabuli kwenye umma, haifai kuwabidiisha. Mpaka akafika kusema kitabu Riyadhus Salihin, kila nyumba ya Muislamu, kila msikiti kipo kitabu cha Imam Nawawi. Mpaka Allah kumkubalia hii hali ni dalili kwamba huyu jamaa si mtu wa bid'a. Kwa hiyo hili neno baadhi ya aswighar, wanafunzi wadogo wadogo hawana heshima na ulama wakubwa, wallahi lilikataa. Sheikh mimi namsikia mtu anasema Ibn Uthaymeen anasema kwamba Imamu Nawawi sio mtu wa bid'a kwa sababu kitabu chake kimekubalika. Akatoa mfano wa vitabu vya wazungu makafiri vinakubalika, vimezagaa ulimwengu. Ittaqillah, uogope Allah. Anaendelea sema wala qabul am kalkhawarij walrawafid walqadariya wa nahwihim. Watu wa bid'a hawakubalika katika umma. Tazama makhawarij, tazama mashia, tazama wapingaji wa makadara, hawakubaliki Sheikh. Pamoja na kuwa pako ulama alikuwa na rai ya kikhawarij, lakini kutokana ni hali anasameheka, inashika kama ni kuteleza. Yuko alim anaamini kwenye ushia, lakini hali inashikilia kama ameteleza, sababu alipata kabuli. Kuna alim anapinga makadara, lakini anashikilia kama ameteleza. Zamani na leo, kuna wakati nakutana na vijana wananishangaza sana, nasema waman yudlilillahu fama lahu min hadi. Allah amesema ukweli. Unataka kijana anambidiisha mtu wa leo ambaye yuko na baadhi ya bid'a, anakataa kumbidiisha mtu wa zamani ambaye yuko na hizo hizo bid'a za huyu mtu wa leo. Ukimuuliza kwamba ule kwa sababu ni mtu wa zamani, ulama walimkubali, ulama wa kile kipindi walimkubali, ndio maana kumbidiisha. Lakini huyu unambidiisha leo pia, ulama wa sunna wa leo hawakumbidiisha, walimkubali. Kwa hiyo si sahihi kufarikisha mtu wa bid'a na mtu wa sunna eti kwa sababu alikuwa ni wa zamani, huyu alikuwa ni wa leo. Si sahihi. Bali msingi sahihi ni huyu ambao Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema. Anaendelea kusema inna tanazaa ahlul ilmi was-sunna fi umurin daqiqa takhfa an akthar an-nas walakin yajib rad ma tanaza'u fihi ila Allahi wa rasulihi. Wana wa elimu na sunna pia wako na tofauti kwenye mambo mazito mazito ya kielimu ambayo huwa yanafichamana sana, inalazimika kuyarejesha mambo hayo kwa Allah na kwa mtume wake, kwa Allah kwa mtume wake. Kwa hiyo alhamdulillah, Waislamu hizo ni katika akida zao wamekubaliana. Anaendelea kusema Sheikh Abdullah ibn Abdul Hamid, Wal aqidatu al-islamiyya idha utliqat fahiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa li'annaha hiya al-islamu al-haq alladhi irtadahu Allahu dinan liibadihi wa hiya aqidatu al-quruni ath-thalathati al-mufaddala min as-sahaba wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan. Kwa hiyo wakisema aqida ya ahli sunna wal jamaa, wakisema aqida ya Uislamu, wakusudia aqida ya ahli sunna wal jamaa. Mtu akisema, unajua tushasema kama Waislamu wako na aqida nyingi, Washia wako na aqida zao, tunazitaja aqida za Mashia, Wasufi wako na aqida zao, tunazitaja aqida za Wasufi, Makhawarij wako na aqida zao, tunazitaja aqida. Murjia wako na aqida zao, Maashaira wako na aqida zao. Mtu akikwambia bana, niambieni aqida ya Kiislamu, aqida ya Waislamu, unamwambia aqida ya watu wa Sunna, kwa sababu aqida zingine zimezaliwa. Lianaha hiya alislamu alhaq alladhi irtadahu Allahu dinan liibadihi, kwani kwa sababu aqida ya Ahlusunna wal Jamaa ndio Uislamu wa haq ambao Allah tabaraka wa taala ameridhia waja wake. Wa hiya aqidatu alquruni thalathati almufaddala min alsahabati wattabi'in wa tabi'in ihsan, ni aqida ya zile karne tatu zilizofadhilishwa kati ya masahaba na matabi'in na waliofuata nyuma yao. Hiyo ndio aqida salaf. Kuna hoja ambazo wanakuwa na jibu leo watu wanaokataa Allah kama hayuko mbinguni. Inawezekana mtu anakuambia mimi niko kwenye aqida ya Sawadul A'zam. Wallahi kwa hata watu maduati chasikia wanasema hilo neno, niko katika aqida Sawadul A'zam. Wanakuambia Sawadul A'zam eti ni hii aqida ya kukataa uwepo wa Allah mbinguni. Allah, aqida ya kusema kama Qur'ani sio maneno ya Allah anayozungumza, bali ni maneno ya kwenye nafsi, maneno ya nafsi. Yani kuna wakati huwa unahisi kitu kwenye nafsi yako hujakizungumza, wanasema Qur'ani ni maneno ya Allah yalivyo, yaani Jibril ameyapata kwenye nafsi kisha akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kwani unasema kama Jibril hakumsikia Allah sauti, Allah hana sauti, Allah hazungumzi kwa sauti na herufi. Kuna watu wanasema hii aqida ndio tunakubatia, ndio tunakubali, na hiyo ni aqida ya Maashari. Na wako wengi katika mashehe tunawafuata kwenye mawaidha yao mengi, lakini sio kwa mji wetu nyumbani, alhamdulillah, Burundi na Saudia na vijiji kadhaa na vijiji vya Sunna, mashehe wengi hawako katika aqida kama hizo, lakini kwenye nchi zingine zingine mashehe wengi ndio wako na aqida kama hizo. Mtu anakwambia mimi nachukua hii aqida kwa sababu ndio aqida ya ulama wengi. Ukiwaambia kutajia ulama wengi, kweli anakutarajia kabisa, na kulikuwa kwenye safu ulama wengi ambao unasikiaga, anakuambia wote walikuwa ni aqida. Atakwambia hiyo ni aqida ya Abu Hasan al-Ash'ari, atakwambia ni aqida ya Abu Bakr al-Baqillani, atakwambia hiyo ni aqida ya Abu Muhammad al-Juwayni, hiyo ni aqida ya Abu al-Maali Imamu al-Haramain, atakwambia hiyo ni aqida ya Ar-Razi, atakwambia hiyo ni aqida ya Al-Ghazali, atakwambia ni aqida ya An-Nawawi, atakwambia ni aqida ya Izz ibn Abi Salam, atakwambia hiyo ni aqida ya Ibn Hajar, atakwambia ni aqida ya As-Subki, atakwambia ni aqida ya As-Suyuti. Atakutajia ulama wengine, atakwambia sasa alibaki nani sasa? Amebaki nani? Atakwambia alibaki tu Ibn Taymiyyah, alibaki tu Ibn Qayyim, alibaki Adh-Dhahabi. Watu wanasabilika. Vipi niache aqida ya hawa wengi nipate aqida ya watu kama ni watano? Sasa jibu ni hili, jibu lizuri kweli. Hiyo ndio shubha kubwa kubwa ambayo wako nayo.
Na mimi nimemsikia mtu kwenye YouTube anatangaza kama mimi naacha aqida ya mawahabi naingia kwenye aqida ya maashaira, kwa sababu haiwezekani hawa wote ulama wengi tuliwataja na wengine tukuwataja wawe katika upotovu. Tunawajibu hivi: An-Nawawi عاش في القرن السابع ولم يوافق الأشاعرة في كل أصول عقيدته، كما أنه من غير المعقول ترك عقيدة الصحابة والتابعين وأئمة السلف لأن فقيها في القرن السابع خالفه. Imam Nawawi aliishi karne ya saba na hakuwafiki maashaira akida zao zote. Si katika akili tuache akida ya maswahaba wote na matabiina wote na maimamu wa kisalaf wote, kwa sababu kuna faqihi mmoja aliwakhalifu. Hivyo basi na Ibn Hajar, hivyo basi na Suyuti na Subki, hivyo basi na Al-Ghazali Al-Juwaini, hivyo basi na Abu Muhammad, basi na Abu al-Hasan al-Ash'ari na Al-Ghazali, Abu Bakr al-Baqillani na wengine wengi ambao sikuwataja kina Razi. Kwa hiyo ikiwa kwamba, yani jibu letu kwa kifupi ni hivi, ikiwa kwamba usahihi wa aqida unafatwa kwa wingi, yani aqida tutaijua kama ni sahihi kwa sababu wenye kuifuata ni wengi, basi aqida ya masalaf ndio iko na watu wengi. Sema maswahaba wote walikuwa ni wangapi? Zaidi ya laki. Wanafunzi wao matabiin malaki na malaki. Zile karne zote tatu bora mpaka mwishoni mwishoni wale ulama wa hadithi, wale ulama wa hadithi wale wadogo wadogo wale wa mwisho. Yani chukua maswahaba wote kina Umar bin Khattab, kina Bakr Siddiq, chukua matabi'i wote, na Said ibn Musayyab, kina Al-Hasan al-Basri, wakina wale wote. Chukua sana baada ya hapo kina Abu Hanifa, kina Imam Malik, Shafi'i, kina Imam Ahmad. Chukua baada ya hapo kina Al-Bukhari, Muslim, An-Nasa'i, Ibn Majah, teremka mpaka huku chini chini kwa hawa mwisho mwisho mpaka mwaka wa 400 alipodhihirika Abul Hasan al-Ash'ari. Hizi karne zote tatu walikuwa ni masalafi. Hizi aqida walikuwa wazijui licha ya kuzikubali, fadlan an qabuliha, walikuwa wazijui. Sasa wengi ni wa wapi? Wengi ni salafi, kwa sababu ukitizama hata hiyo mwaka wa 400 alipodhihirika Abul Hasan Ash'ari kuteremka 500, 600, 700, 800, 900 mpaka leo hapakosi ulama wa sunna wa. Lakini ukichukua ile miaka 300 yote kuanzia wakati wa Mtume sallallahu mpaka mwaka wa 300, ulama vigogo wenye kukubalika ilikuwa ni watu wa sunna. Ayyuhuma khairu maqam, ni wanani? Sasa hapo tunapata wako na nafasi nzuri. Kwa hiyo hoja, wallahi mimi nasema hiyo hoja kwa sababu nishawahi kujibu audio mmoja katika mashekhe wa Tanzania maarufu anajulikana, lakini sipendi kusema majina kama jinsi wanavyotushauri ulama wetu wakubwa. Nimewahi kumjibu hoja yake ilikuwa ni hiyo, mpaka akawataja na wengine kwa uongo, amtaja na Ibn Malik. Na Ibn Malik alikuwa ni Ash'ari, Nawawi ni Ash'ari, Ibn Hajar Ash'ari, Sawadu al-A'zam Ash'ari wote. Hiyo hoja Sheikh, man adhafu nasiran wa aqallu adada. Nimeshakupeni hiyo idadi, mwe mnaonaje? Wa wapi wako na idadi ndogo kuliko wengine? Onyesha hoja za kitabu na sunna, unaleta hoja ya wingi.
Wanaleta hoja ya wingi. Naam, mimi nakubali, najua kama wingi kuna wakati inakuwa ni dalili, lakini sio moja kwa moja. Kwa hiyo watu wa Uislamu, hiyo ndio hoja kubwa imewachanganya wenzetu. Wakaona kwamba haiwezekani huyu wingi wa ulamaa ambao tuko nao katika safu zetu wao wote wamepotea. Lakini tunawaambia tuko na maswahaba sisi na kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matabi'in, matabi tabi'in, wale ulama wote wa hadithi wote hawajui hizo akida zenu, achana na kuzikubali. Swali, ayul fariqaini khairun maqama wa ahsan nadiya. Mnaonaje sasa katika hizo kundi mbili, la wapi kundi liko na nafasi nzuri? Nilikuwa na pointi mbili. Pointi ya pili nilikuwa nizungumzie kuhusu salaf ina maana gani, salaf ni nani, na tukisema huyu ni salaf tunakusudia nini? Lakini hiyo pointi naona saa yangu imeisha, tuiache, itakuja inshallah kwenye darasa nyingine. Wache mlango wa maswali madogo. Leo tumechukua tu pointi ya kuhusu aqida. Nimetoka nje sana, kitu ambacho nilikuwa sikuandaa, kwa sababu ndio hivyo. Unajua ukiwa unaishi kwenye ulimwengu wa vitabu, basi unakuwa na mambo mengi unataka kuyafikisha. Sasa ukipata nafasi ya kuyafikisha ndio unafikishia hapo hapo, hasa sasa ikiwa inaambatana na mada. Hii pointi ya aqida nadhani kama itakuwa ifahamika, lakini kumbe kwa pointi kadogo, subhanallah, nilikuwa nimekasahau. Nikamalizie tu hapa kwenye kitabu changu ili tuanze vizuri. Alhamdulillah, Allah amenikumbusha darasa litakalokuja tuanze tu pointi moja darasa litakalokuja. Wal aqidatu alislamiyya asma'un ukhra 'inda ahli sunnah wal jamaa turadifuha wa tadullu 'alayha min. Aqida iko na majina mengi katika Uislamu. Kuna majina mengine yakitamkwa na kusudia hiyo aqida kama tauhid. Kwa wakati wanasema tauhid wanakusudia aqida. Mathalan sisi katika darasa letu hapa tunataka kuita ni tauhid. Sasa mtu anataka kusema sasa nataka nijue tofauti ya aqida na tauhid. Tunakwambia aqida ni tauhid. Lakini pia kuna wakati inakuwa tofauti. Unajua zile tauhidi tatu, ar-rububiyya, al-uluhiyya, al-asma'u wal-sifat. Tauhidi ya kuumba, tauhidi ya kuabudiwa Allah ya uungu, na tauhidi ya majina. Hii tauhidi ya majina ndio inaitwa aqida. Mara nyingi ndio ilipangwa majina ya aqida, majina ya Allah na sifa zake. Ndio maana hichi kitabu chetu cha aqida tunasikia tunazungumzia sana mara nyingi kuhusu majina ya Allah, sifa za Allah na nini. Na hapo ndipo utamjua mtu wa sunna na mtu wa bid'a. Kisha ile tauhidul uluhiyya ndio inaitwa sasa tauhidi. Lakini inaweza kaita yote majina, jina ni moja, haina neno. Masala majina huwa panakuwa kurahisisha kwenye sheria. Ndio maana Ibn Qudama kwa kitabu chake Rawda An-Nadhir akasema la mushaata fil ibara, hakuna kuzozana kwenye matamshi baada ya sisi kujua kama tuko na maana moja. Na watu wale kuna bishana. Orange ni rangi imetoka kwenye njano. Mwingine anambia toka kwenye rouge. Wanabishana. Lakini mtu anakubali kama ni orange ni kinyume na rouge na njano, yeye la. Basi ukitazama hata ubishi wetu mwingi na mzozano wetu mwingi, tunakuwa tunazozana kwenye matamshi, lakini maana yetu ni moja. As-sunna pia katika jina lingine akida inaitwa sunna. Na ndio maana kuna vitabu vya zamani kutokana na kitabu as-sunna. Sikia kitabu sunna, sio kama wanataka kuandika, wanataka kuzungumzia kuhusu hadithi, anataka kuzungumzia aqida. Sasa vitabu vya zamani unaweza kukutana Imam Ahmad, Imam Abdullah, mtoto wa Imam Ahmad, Abdullah ibn Imam Ahmad, yuko kitabu kinaitwa as-sunna, yaani cha aqida, usulu din, misingi ya dini. Hili ni jina la aqida. Al-fiqh al-akbar, fiqh kubwa, yani jina la aqida. Ash-sharia, kuna wakati hata sheria Imam Abu Hanifa kwa fiqh al-akbar Abi Hanifa anazungumzia kuhusu aqida. Ama fiqhi ya swala, zaka, hiyo inakuwa ni fiqh al-asghar, fiqhi ndogo. Ash-sharia Imamu Al-Ajuri kitabu kinaitwa Ash-Sharia. Hapo sasa anazungumzia masala ya sheria. Tena pale Jamia Islamia tukutana kulia sharia. Kulia sharia, kulia aqida, ni kulia ya fiqh hiyo. Kwa leo sheria fiqh. Kwa hiyo kuna wakati lugha ya zamani inatofautiana na lugha ya leo. Haina tatizo. Al-iman pia aqida, kuna wakati wanasema al-iman, ndio maana tukutana Imam Bukhari anaandika kwenye kitabu chake Kitabu al-Iman, anazungumzia aqida. Sasa anaandika kitabu tauhid kwenye sahihi yake, anakusudia aqida. Hadhi ashharu itlaqat ahli sunnah wal jamaa ala ilmi al-aqida. Haya ndio majina yanajulikana sana ulama wa sunna walikuwa wakikusudia aqida, majina masita, lakini yako mengine haya ni katika majina ashhar. Na ndio maana ulama wanasema al-ibratu bilhaqaiqi walmaani la bilasmai walmabani. Kinachotazamwa katika sheria mara nyingi ni uhakika wa jambo na maana ya kitu, hapana jina la kitu, jina ya kitu na muundo wa kitu. Kwa hiyo tunajitahidi sana, tunatazama, je, maana yetu ni moja? Tunatazama sana hicho kitu, maana yetu ni moja. Kwa hiyo darasa lingine inshallah tutaanza kuhusu as-salaf, man hum as-salaf wa ma maana as-salaf, salaf ni nini na kina masalaf ni kina nani? Na huenda inshallah darasa tutaandaa majina ya watu ambao ulama waliitwa ni masalaf kile kipindi ambacho hilo jina lilizagaa sana, mwaka wa 800, mwaka wa 700 mpaka kuteremka, ndio jina lilizagaa sana, fulani salafi, fulani salafi. Wanaita ulama, hapana kujiita. Kujiita ni mpaka kwa munasaba. Ukiwa munasaba ndio unasema mimi ni salafi. Watu wakuuliza wewe kundi gani wewe? Mimi salafi. Hapo sawa. Tena ujifakhiri kabisa, mimi salafi. Wanataka wajue uko wapi, wala usiogope hapo sawa. Pia au ukitaka kumtambulisha fulani sheikh fulani, sheikh fulani salafi, sawa, hapo sawa. Lakini bila munasaba, bila faida, wenyewe wanakuambia mimi salafi. Sasa nani kuuliza? Hajakuuliza bana. Hiyo inakuwa si yenyewe, si amali ya salaf. Masalaf hakufanya hivyo, kama vile alivyobainisha Sheikh Al-Amin Al-Jami, Sheikh Al-Aman Al-Jami na Sheikh Fauzan, na hautamkutana hata mmoja wa ulama ambaye ni mu'tabarini wakubalika, wakiendelea kujipiga kwenye kifua, mimi ni salafi, andika jina lake hapa salafi. Hii ni sio njia ya akabiruna, ya wakubwa zetu, labda aswaghiruna, wadogo wadogo kiidadi na wadogo kielimu, ndio wanaenda kwa huyo mwenendo. Wallahu almusta'an. Allah tusaidie. Karibuni maswali madogo. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wa sallam.